Naitwa Dr. Digna Siriwa.
Pole sana na msiba dada.
Asante. Nilikuwa natokea kazini, nifika mitaa katikati ya maji chumvi na Korogwe, nilipokea simu ya dada akiwa analia, asema mtoto katoka shule, kabadilisha nguo, kaenda kulala, ajala, anamwamsha amke na miguuni wa baridi. Nilistuka, nikamwambia ukapigwa feni, labda hajajifunika. Hamna sehemu nyingine ukimshika ni wa baridi kote. Nikamwambia hebu mtikise moyo, unadunda, tumwangalie kifuani moyo unadunda. Akasema hamna. Nikamwambia hebu mwekee mkono puani tuone kama unaone kama pumzi inatoka, anapumua. Hamna. Nikamwambia hebu mtingishe kwa nguvu, atashtuka. Akasema haamki. Nikamwambia hebu kashike maji ya baridi kidogo, afu fanya kama unamfuta usoni, tegemea kwamba akisikia ule ubaridi ataamka. Baada ya dakika 3 akanipigia, akaniambia haamki. Lakini hapo sisi tunazidi kukimbia na dereva tulikuwa tunakuja naye, nikamwambia naomba tuwahi. Kwa sababu nilipokuwa naongea alikuwa anasikia. Kwa hiyo tukakimbia, tukakuja kufika hapa. Bahati nzuri siku natoka ofisini, tulikuwa na taxi na tulikuwa tumetoka na mtu wa ofisi mwingine ambaye tuko jirani. Kwa hiyo tunafika hapa moja kwa moja tukakimbia ndani. Fungua, uzuri geti kwa tukaingia ndani, kwenda kumkuta kitandani kwake. Mdomo uko wazi, mweusi, lips nyeusi, macho yamevimba, uso, kichwa cha baridi. Lakini kuanzia shingoni ushuka chini haikuwa na joto bado wa moto. Tukawa tuamini, tukaendelea kumtingisha, unajua labda tustua moyo labda ataamka. Kisa ukimwangalia huku, yani ngozi imekuwa nyeupe, mdomo mweusi. Tukasema tumkimbize labda hospitali. Kwa hiyo tukambeba haraka haraka, ingia kwenye gari, nikaomba nimshike mwenyewe. Kwa sababu niliona ana alama hapa pembeni ya jicho kama damu imevilia. Kwa hivyo kwenye gari nikawa sana nampekua, hii alama hakuwa nayo asubuhi imekuwaje? Kuja kuangalia shingoni huko ana alama, kuangalia sehemu nyingine. Basi kimbia fanikiwa kufika hospitali na babake, na alikuwa ashafika, maana nikiwa Kimara nikampigia, nikamwambia mtoto amerudi shule wa baridi, kuona yuko Mloganzila, ni daktari bingwa upasuaji. Kuona akawa anasema nakuja sasa hivi ili amwahi. Kuja kati ya mimi na yeye mmoja awahi. Kwa nafika kuna chukua yeye ndo anafika. Kwa hiyo nikamwambia geuza tu turudi. Kwa hiyo akawahi wasiliana na pale, nashukuru kitengo cha dharura Mloganzila walituwahi. Chukua mtoto, fikisha pale, weka vipimo vyote, hamna kinachosoma, alikuwa ashafariki. Basi baada ya hapo tukaondoka, kabi kuja polisi kuripoti hapo Temboni. Tukaja na polisi askari wawili wakatuleta nyumbani, wakamchukua dada, wakaondoka naye. Kwa hiyo baada hapo tukaambiwa tusubiri taarifa za uchunguzi unaendelea.
Na hizi taarifa zinazozunguka kwenye mitandao, kwenye magrupu kwamba dada ndo amefanya tukio hilo, na nyinyi mmeshafika polisi, hilo nalo nalizungumzia.
Kwa kweli mimi niwaombe watu wasi, yani unaweza ukawa lengo lako zuri, labda unahisi ukitoa ile neno unasaidia labda vitu viende haraka, lakini unaweza kuwa unasaidia kuharibu ushahidi. La kwa mfano, mimi nimesikitishwa sana jana kuona kuna mtu kajirekodi kwa simu, anasema ni jirani, CCTV kamera imeonyesha kabisa dada ananyonga mtoto, naomba nikanushe. Taarifa hizo sisi hatuna na polisi inafanyia kazi.
Taratibu za mazishi zikoje na alikuwa na umri gani?
Mtoto alikuwa na miaka 8 na kwa hivi tunapoongea uchunguzi bado unaendelea Mloganzila wa upasuaji postmortem, na tunafikia tutazika kesho baada ya postmortem, tutazika Kinondoni makaburini. Na hapa mwili unategemea kuingia saa 5 kesho. Tutakuwa na ibada ndogo nyumbani, tutaenda kanisani saa 6, saa 7, saa 8:30 tutatoka kuanza kuelekea makaburini.
Hakuwahi kuwa labda na matatizo ya kiafya, labda asthma ama pumu?
Kwa kweli hana historia ya pumu, athma wala chochote. Kwanza sio mgonjwa mgonjwa. Na niseme cha pili, simsifii, ni mtu ambaye akiona kitu tofauti kwenye mwili wake watu wangu wanawahi kusema. Hata akutane na mpita njia hana simu atakwambia mpigie baba au mama niongee naye naumwa, naomba msaada. Kwa hiyo ni mtu ambaye alijielewa mapema sana, wana utambuzi wa mapema. Sisemi kuwasifia. Na nikajiuliza mpaka anafikia hatua ile, kweli alikosa nafasi na dada ana simu aniambie mama nasikia hivi. Kuumwa alikuwa haumwi, akipata shida anasema.
Pole sana, Mwenyezi Mungu akutie nguvu.
Amina, asante.